Moja kati ya story ambayo nishawahi kusikia isababisha ugomvi wa Tunda Man na Matonya ni kwa masuala ya kuandikiana nyimbo. Sasa hivi kuna story ya Mbosso na Diamond, chanzo chake imeanzia huko kwenye masuala ya kushirikiana kwenye nyimbo. Yes. Comment yako ni nini kwenye swala la wasanii kupeana support sasa kwenye nyimbo, labda kwa namna moja au nyingine, ukizingatia lisakata labda la Mbosso na Diamond au na wewe na Matonya?
Ya, mimi na Matonya, mimi nimeandika nyimbo. Si ndio? Kwa 100%.
Ndio.
Yaani kuanza melodies, nyimbo nimeandika. Na mimi sikudai, yani mimi nimesema jamani, nyimbo hii nimeandika mimi. Kwa hiyo yeye kama aliandikiwa atakuwa pia appreciate kama nimeandikiwa.
Ndio.
Hii swala la Nasibu na mwenzake Makani ni kwamba kuna mtu pembeni ndo kasema bwana ukaandikiwa nyimbo asilimia sio 50 sio hiyo ndio imeausha.
Aliyesema.
Kwa nini? Hata akitaka sema mwenyewe ambaye ameandikiwa au aloandika. Hiyo hakuna msanii ambaye hajafanyiwa au kafanya. Yaani kwa kutoa wasanii wote ambao wamehit. Kuna msanii ambaye kafanyiwa na kafanya. Yaani inatokea tu, ni normal things. Ni kitu cha kawaida sana. Lakini uwasilishaji. Unajua mimi naweza nikakukanyaga wewe hivi.
Yes.
Nikamwambia pole. Ugomvi ukatokea. Si umeelewa?
Ndio.
Yaani tukapigana kabisa. Yaani nikanyaga fupi yenyewe.
Ndio umekanyaga leo.
Lakini niko bwana pole bwana. Kwa nini pole? Lakini wewe unavyotamka ndio itakuja kufucha vurugu.
Ndio.
Ndio hawa. Yaani kuna uwasilishaji tu. Kuna mtu kaupeleka, yani kaanza kuchawa ndio kawasilisha. Sababu Mbosso ni mchoraji mzuri sana, mimi namwamini sana.
Mbosso.
Kwenye kuandika ni mwandishi mzuri sana. Na inawezekana kuna magoma mengi sana mule. Sababu unajua kuna mtu huwaga ongeaji. Katika watu wawili hao wanaogombana, kuna mmoja huwaga ongeaji.
Nani huyo ungemtaja baba?
Wewe unamjua. Kwa mmoja ni akatoka kimsema vipi? Kimya. Kimsema vipi? Karabu. Mzee karabu. Mzee karabu ya vitu vyake.
Kimya.
Lakini mpaka ameongea.